Licha ya kujulikana kwa usafiri wa hapa na pale wakiwatafutia mifugo wao lishe, walijimakini katika eneo hili tayari na kujijengea nyumba, ishara tosha kuwa hawana dalili ya kuondoka, jambo lililowakera wenyeji katika eneo la Kitui Kaskazini, Mwingi na hata maeneo ya kati. Wafugaji hao wakiaminika kuvuka mpaka wa Kenya na Somalia wakitafuta lishe na kuishia kutoondoka licha ya lalama hizo.
We've had perennial conflicts because of the little resources we have in terms of pasture and water. So it's something during and any time it happens, it is our community that loses.
Ndio kulazimu mbunge wa eneo hilo pamoja na kikosi cha wadau wa usalama kujaribu kutafuta mwafaka ili kutodhuru pande yoyote, wakiamua kuwapa siku 10 wawe wameondoka.
And we have agreed that in 10 days they should vacate the area and go back to wherever they came from.
Chifu yako anaitwa nani? Huko Garissa eh?
Kulingana na viongozi wao ni kuwa kuna mipango ya kufufua miradi ya Nziu na Athi itakayofika kilomita 40.
Maji ile mbao hapa hawa wenyewe hakunywi. Sisi wenyewe tunawadanganya tu roho. Chakula ile kidogo tu mbao wakule. Hiyo ndio sasa tunaomba. Kwa hivyo sasa pande hii ikirudishwa, hiyo mifugo na watu itapotea. Tafadhali.
Mgogoro huo wa kijamii umekuwepo kwa miaka mingi sasa, ukitajwa kuwa sababu ya kufungwa kwa shule, uhamiaji, ukosefu wa usalama na hata mauaji. Viongozi kutoka maeneo kama vile Garissa, Isiolo na Tana River wakiombwa kuingilia kati ili kutafuta suluhu ya kudumu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.